Nidhamu ya kazi, si ndio? Ni msingi. Nyinyi ni think tank katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Nyie ndio mnao uwezo wa kufanya nifanye vizuri au kufanya vibaya.
Yuboxtv.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mwenyekiti, nikushukuru kwa heshima hii kubwa mlionipa ya kuwa nanyi siku ya leo, ya kuwa mgeni rasmi katika kufungua Baraza la Wafanyakazi Sekretarieti ya Mkoa wa Mwanza. Baraza hili ni la kisheria na majadiliano ya pamoja kati ya viongozi na watumishi katika utumishi wa umma kuhusu wajibu wa maslahi ya watumishi. Uundwaji wa mabaraza ya wafanyakazi ni agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la mwaka 1970 na ni utekelezaji wa sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004 kifungu cha 73 1 mpaka 3 kinachoelekeza juu ya kutekeleza sera ya kuwashirikisha wafanyakazi katika uongozi wa pamoja. Kwa mkoa huu wa Mwanza, baraza hili lilianzishwa mwaka 2006 na limekuwa likifanyika hadi hivi leo kwa kufuata mkataba wa baraza ulioundwa. Pamoja na haki hizo za wafanyakazi ambazo zimeelekezwa, natambua pia na nyie mnatakiwa kuelewa wajibu wenu katika kutimiza majukumu yenu. Mtambue kuwa mmepewa majukumu muhimu, mmebeba dhamana kubwa ya kuiwezesha serikali kutekeleza majukumu yake na kuzingatia katiba, sheria, kanuni, mila na desturi za nchi yetu. Nyie ni think tank katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Wazungu wanasema garbage in, garbage out. Nyinyi mnao uwezo wa kufanikisha kazi za mkuu wa mkoa, kwa sababu hata mimi nikikwama naambiwa tumekupa wataalamu wote wamekuzunguka ofisi nzima, una rasi, una sekretarieti ya mkoa, kwa nini unakwama? Kwa hiyo nyie ndio mnao uwezo wa kufanya nifanye vizuri au kufanya vibaya. Kwa hiyo pamoja na haki mlizonazo, lakini pia upande wa pili mtimize wajibu wenu. Ili sasa kuniwezesha na kuwakumbusha wajibu wenu, kubwa ninalowaomba, kwanza tudumishe nidhamu kazini. Ya kazi, unapokuwa kazini, tuipende kazi, tuithamini kazi, tuwahi kazini, tuchape kazi na kutoa huduma bora kwa wananchi. Maana nyinyi mnafikiri kazi ya kuwaona wananchi ni kazi ya wanasiasa. Hapana. Manunguniko wakati mwingine ya wananchi serikalini yanaanza na nyinyi. Tuwapokee wananchi wetu. Kama mtu amekuja kwenye section yako, kwenye idara yako, timiza wajibu wake, mpokee vizuri, mjibu. Siku hizi mtu anaingia ofisini, bosi wake aliyomwajiri ni magrupu ya WhatsApp. Yaani anaingia kwanza, ana magrupu kama 200 hajaingia kwanza. Haangalii faili hapo, amefika, alafu kwanza anapiga selfie, anapost kwa ofisi. Alafu unapitia magrupu yote, lililo active unaendelea kujibu, lisilo active unauliza mbona kimya humu ndani leo? Baada ya hapo mtu anakuja pale kachoka, ana document zake, tena unaongea na simu, naambia yule mwenye kero asubiri, asikupigie kelele.
Sasa hiyo sio huduma nzuri. Wananchi anaondoka. Chuki ni kwa nini? Ni kwa serikali. Kwenye serikali nani? Rais, si ndio? Sasa please, nimetoa mifano hiyo kwamba tunahitaji huduma bora kwa wananchi wetu, kwa watumishi wetu walioko chini huko. Tuwe wepesi wa kujibu barua, tuwe wepesi wa kupokea kero na tuwape huduma bora, waridhike kwamba nimefika ofisi ya serikali. Ndio msisitizo wangu.
Yuboxtv.